Akifutu mama kifutu.
Na lengo lake kubwa hasa ni kutafuta uhuru wake, na chakula chake kikuu ni damu za wanadamu. Na huyo kiumbe anaweza kujibadilisha vile atakavyo. Anaweza akajibadilisha kama wewe au wewe au hata mimi.
Kwa hiyo bibi yetu ni mchawi?
Wacha kurukutanta mantetele. Sina maana kama bibi yenu ni mchawi, ila nilitaka kuhadisia na kujua kila kitu kinachoendelea juu ya bibi yenu, na mkae mkifahamu bibi yenu ana deni kubwa na anapaswa kulilipa.
Kwa hiyo Mwinyimkuu, unatusaidiaje juu ya hilo?
Ndio maana mimi nimewaita hapa, niko tayari kuwasaidia, lakini katika hili siwezi nikafanya kila kitu mimi. Mimi nitakuwa mbele yenu, lakini nyinyi mnapaswa kunipa ushirikiano.
Sawa, sisi tupo tayari.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu,
Jana nilishindwa kukuuliza. Hivi kinaendelea nini kati ya Jordan na mke wake? Maana mimi siwaelewi unajua.
Hata mimi sijui. Lakini jana Jordan alinifuata na kuniuliza kama nimemuona mke wake akiwa ameondoka. Nikamwambia ndiyo, nimemuona akiondoka na mabegi.
Unahisi kutakuwa kuna ugomvi?
Hata mimi nahisi hivyo, maana sio kwa kuondoka kule na mabegi.
Sawa. Vipi kuhusu jibu langu?
Jibu lako nimekwambia nitakupa baadaye. Subiri kwanza niende kwanza nyumbani.
Lakini unajua fika nakupenda na siwezi kuishi bila wewe.
Sawa, nitakupa jibu lako baadaye.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu. Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Kifu, nimekuta hapa, nataka kidogo naongee na wewe kama utojali. Unajua sisi ni binadamu, alafu kuna leo na kesho. Ingawa tumeishi kwa muda kidogo hapa ndani, lakini kibusara ni vyema nikaifahamu familia yako ilipo, kwa sababu kuna leo na kesho. Inawezekana kesho au kesho kutwa ikatokea jambo hapo, ukadondoka bahati mbaya tu ghafla tu, tukashindwa sisi tuanzie wapi. Hii mwisho wa siku itakuwa ni shida kwetu. Kwa hiyo ni vyema tukaifahamu familia yako ilipo, na si kwa ubaya.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitafanya hivyo, ila nilikuwa naomba unipe muda Niwasiliane na wazazi wangu ili nitapokupeleka wajue kuwa kuna ujio wako, ili wasiwe na mashaka.
Nashukuru sana, nimefurahi kusikia hivyo.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Ni nani aniipiga?
Bibi.
Okay.
Ongea naye.
Pokea mwenyewe.
Halo bibi.
Vipi, mmeupata huo mzigo?
Hapana, tulikuwa na utafuta bibi.
Msiniletee mambo ya kipumbavu. Naomba ndani ya siku 2 muwe mmeshapata huo mzigo.
Halo? Halo? Kwani vipi? Anasemaje?
Amekata, ametupa siku 2 tu huo mkoba tuupate.
Siku 2? Yeah.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu. Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Kila mpumbavu anayekuja katika himaya yangu anajua nini cha kufanya. Wewe ni nani uliyesimama mbele ya macho yangu? Bikunza, unajua kilichokuleta?
Hapana, sina ninachokijua, ila nilipoona ishara ya kunguru ndipo nikajua ni wito na ndo nikaja hapa.
Kuna mzigo wangu ulichukua kipindi cha nyuma na mpaka leo umekaa kimya, sijaona majibu yoyote. Unamaanisha nini?
Mkuu wangu, lakini mbona mimi nilishatoa kafara ya damu? Ni nini unachokihitaji tena kwangu?
Bikunza, mimi sizungumzii kafara ya damu, nazungumzia mkoba wangu wa nyoka. Uko wapi? Naona huna majibu ya kunitosheleza. Sasa nakupa wiki moja, mkoba wangu huo umeshaniletea.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Ni nani anaupiga?
Ni Jay.
Pokelea.
Alo,
Halo, uko wapi? Mimi nipo nyumbani kwako hapa.
nimetoka, nimepata dharura.
Sasa mbona hukuniambia wakati miadi yetu ilikuwa ni kuonana?
Samahani, ila sitokawia.
Haya basi sawa.
Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Saliti wa mapenzi na ushiriki, na kwenye kijiji amani iko wapi?